I want to be very brief. Na ni kitu inanisinya sana. Mimi naongeanga hapa kwa kila bunge kama mtu wa Mount Kenya ambaye watu wa Mount Kenya majority walichagua hii serikali. Lakini saa hii sijui kwa nini watu wetu wa Kikuyu wanauliwa katika Lamu. Saa hii tuko na OB reference number 26/5 2023 ambayo Wakikuyu wetu waliuliwa na wakaripotiwa katika police station inaitwa Lamu West. Na Rigathi GACHAGUA ambaye anajiita kingpin wa Mount Kenya hatujasikia akiongea hiyo mambo ya watu wetu kuuliwa. Number 2, kuna levy imeintroduciwa na hiyo levy inaanza kuwa effective kuanzia 1st July. Hiyo ni kitu mambo na miraa. Watu wa miraa, tulikuwa na mtu wetu alikuwa anaitwa Munya, alituachia ametubump 2 billion katika ukulima wetu wa miraa. Lakini nakumbuka wakati wa campaign mlifanyia msaha mkasema Uhuru aende nyumbani, baba aende Bondo. Mkuwa mmepewa 2 billion. Leo hivi nakuja kuwaripotia kuanzia date 2, date 1 July, wakulima wetu wa Mount Kenya wa miraa wanaenda kulipa 20,000 permit, kurenew itakuwa 10,000 na itakuwa unapatiana levy ya 1000 per kg. Hiyo ni haki ama si haki? Nauliza tena, ni haki ama si haki? Si haki. Kwa sababu hao watu ndio walichagua serikali. Mnataka Rigathi GACHAGUA awafanyie nini? So Rigathi GACHAGUA anataka kuambia hivi. Ukisikia maandamano unaendaga kwa media. Ukisikia Raila ameongea unaenda kwa media. Lakini Wakikuyu wetu na watu wetu wa Mount Kenya wakifinywa hauongei. Kwani wewe umetumiwa na William Samoei Ruto kuangamiza watu wetu wa Mount Kenya? Asanteni sana.